Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, you're the number one online TV show. And guys, today, I know by the time you're watching this video, already umshapatana na video fulani inatembea sana kwa mtandao ambayo ni ya ex wa Eric Omondi, na unfortunately leo kuna incident ilitokea na nikaamua wacha nitafute Eric atueleze hii story inaendaje. Inasemekana ali assaultiwa but Eric akaenda into her rescue. Anyway, Eric, ukoaje?
Niko poa, uko aje my dear?
Niko poa.
Uko fiti?
Siku hizi ni kama unaenda kukua kijana mzuri leo.
Mi siku hizi mimi ni mtu mzee, alafu niko break. But nikirudi tu ni ule Eric tu.
Okay. In the morning tuliona umepost video ya Chantel, alikuwa ameumia sana sana, tunaona damu pale, hatuelewi exactly what had happened.
What happened is Chantel was assaulted today at 8. She called me at 8:30. It was a distress call. The guy went to her house in Thindigua, Kimani Apartments, akaingia, akaanza kugonga mlango, Chantel hakufungua. Aka break hiyo glass, akafungua, akaingia ndani. Na kitu imenikasirisha ni, okay, semi at no point you have a reason to put your hands on a woman. But even if it ever happens, huyu chali alipiga Chantel ka chali
Ngumi.
na ngumi. Una get? Unapigaje dem na force na we ni mtu, unapigaje dem kama chali mwenzako? Alimpiga, amemwangusha kwa nini, kwa stairs, anamvuruta, anamdrag chini, anampiga kama mwanaume. Ana bleed, anaona huyo dem ana bleed but anampiga. Una get? Na hiyo ni kitu mimi nikigrow up, na hii ni story sijai tell my own mom, nikiwa primary alishaipigwa na babangu. Tulitoka shule nikapata madhe amebleed, ako hosi, ako na black eye. Do you know how helpless I was as a young boy? Hiyo kitu inanitraumatize mpaka leo. I was in class 6. Nilikuwa nafanya babangu hivi. Ananisukuma. Do you know it is the worst position for a child to be. Na nikajiambia I will revenge on my mom's behalf. Unaget? I never got to do that, Eve. I lost my mom. Nilikuwa najiambia nikiwa mkubwa siku moja I'll avenge my mom. Wakarudiana, they became lovers, wakapendana. I don't know if it ever happened. And that's another thing. Many women are in such things na watu wajui. But when I saw my mom go through that, I was helpless, I was powerless. And I said, one day I will avenge her. I lost my mom, I lost my dad. So when Chantel called me today, hiyo kitu ilirudi. Nikajiambia today I'm a man who is able to help. Kufika pale nilipata Chantel amevunjika mguu. Ana bleed kwa, ndio mtu ableed kwa mguu. Alikuwa sio amenyongwa hapa aje. Hapa kwa stairs ameangushwa, vitu zimepasuka. Hiyo damu unaona ni nini? Ni za mlango. Imemkata hapa. Ni wochi caretaker na jirani ndio amesaidia Chantel. Unaget? And this guy is a narcissist. He's a narcissist. Unajua? Na kitu pia imeniboni, hii ni kitu imekuwa ikiendelea for so long.
Yeah, actually most people walikuwa wanataka kujua, before ifike mahali mtu anakupiga hivyo, probably ashai kuhit ama ishawai happen tena.
If you are a woman, you know, this is very personal. I have sisters, I have aunties. If you're a woman, yeah, and you're in a relationship, do not ever be lied to that a violent man will change. They only get worse. Get out of that relationship because it always ends up being fatal. 90% of them. Siku moja tu nasikia sijui nani alisukuma nani kwa balcony, sijui nani alianguka kagonga nini kwa nini ya bed, ama kisu ilikaa aje. This is something that has been happening. We have the evidence here. Tumeshapatia polisi. Hata picha nimepost. Hizo picha nimepost sio za leo. They're not today's photos. Hiyo video nimepost ndio ya leo.
Picha hizi za uso.
Za uso, za lips. Chantel hajapigwa kwa lip leo. Hajapigwa kwa mkono hapa, ameumia hapa. So this is something that has been going on and it must not be condoned and it must be stopped. Alafu pia hao watu wanapiganga madem wanajionanga they are untouchable. And that's why nimepost. Hata Chantel ananiambia don't post. Nikamwambia I'll post. You have to expose them because wanajionanga wako powerful, wako nini, oh, wana threaten these women. People must know if Eric Omondi is anapiganga dem ama anapiga wanawake, lazima watu wajue.
Hivyo ndo venye watu walisaidia hata ule Rihanna. You know how powerful Rihanna is? Alikuwa anapigwa, hakuna mtu alikuwa anajua until Chris Brown was exposed. And these people must always be exposed. Lazima uweke picha yake hapo, useme huyu anaitwa Nicola Troldi sijui nani. She is anapiga wanawake.
Okay, but so far maybe uliweza kuuliza Chantel what had happened?
Sitaki kujua. There is no reason. You know, they know I didn't ask. People are telling me here, people are calling me, oh, you don't know kitu watu wawili wamelala kwa duvet moja. I don't want to know. There is never a reason to beat a woman. Wanaume wapigane huko. Mi na Trevor tupelekane tu. Si ni wanaume. Tupigane. The reason I didn't ask. People are saying there on the comment, you know, you can never know. You need to hear both sides of the story. I do not care. Nimeuliza Chantel ameniambia reason, so hizo ni personal reason zao. But mimi nikipata mwanaume anapiga mwanamke that bad, I will not want to know what's happening. Mimi nitampiga. Nitampiga vibaya sana, mimi ndo ndashikwa. So if there's never reason ati but kwa nini alipigwa? That's where it starts. But wanawake wengine ni wabaya, wanakuanga na mdomo. Kwani si uachane naye? So that's excuse of why was she beaten? That I never want to hear that. Kwa nini unapiga dem? Si walk away. Si uachane naye. Si utafute dem mwingine.
So right now state iko aje? Ako hospitali ama?
Si amesha treatiwa, ako na fractures huku chini, ako na sprain hii side ingine, ako huku alikuwa amenyongwa, hapa ameanguka kwa stairs. So tumempeleka OC, tumechukua OB, tumechukua P3. Sasa polisi wanamtafuta. Na sasa wamesema kama mimi ningekuwa yeye ningeenda tu kwa polisi. Asingoja aendewe.
Okay, but Eric, something yenye pia watu wanajiuliza ni how comes you are the ex-boyfriend and you are the first person ulipigiwa when all this happened? Does it mean you guys have been in communication ama?
Yes, Chantel, I keep telling Kenyans, msi hatukuwa iko sana. You know, people expect breakups can be ugly. Most breakups are ugly. Juu inakuanga ni infidelity ama watu wamefight. Mimi na Chantel, I've told my story so many times. We talk. We talk. Akiwa na maswali ananiuliza, akiwa na biashara ananiuliza, akitaka namba namtumia. That's why she called me. And the reason Chantel called me, Chantel called the mom, Chantel called the aunties, but then she called me because this guy was threatening. Na ako na voice notes. Anamwambia, I know the who's who in this country. Yeah, Chantel also knows Eric Omondi. That's why she called Eric Omondi. Una get? Because she was not feeling safe and this guy was threatening to go back and beat her again. No, sasa mimi, if he thinks he knows powerful people, Eric Omondi, mimi nimepost tu. Watu wanamjua sasa, he's a girlfriend batterer, he's a violent man. Sasa tuone nani ndio powerful.
Okay, but umepost ukasema wherever he is ajue alimess with the wrong woman.
Woman.
Why? Why is it that tunashangaa how comes an ex-boyfriend anaweza protect ex-girlfriend hivi?
Yes, vizuri sana. Huwezi piga Chantel na Eric Omondi. That's my ex. Yeah. I shared 5 years with her. I met her. We shared 5 years together. We almost got married. We are friends. She knows me very well. I know her very well. And the reason I said that is Chantel ni kama ushaona wale watu unaambiwanga haezi, she can't hurt a fly. Ana smilingi tu, ushaona watu kao. Ukiona Chantel ndio utasikia uchungu. Anakuanga tu ni hard sana usikia amechokoza mtu ama she cannot defend herself. Ni katoi tu. She has the personality or character of a young kid, of a young baby. Una get? So hiyo ndio kitu imeni hurt haraka. Juu namjua, I know her. People have different personalities. Kuna wale madem pia wanakuanga na mdomo mob, kuna wale pia kuanga violent. But Chantel is not that type of woman. She's the type of woman huwezi piga. Una get? Yes. And that's why nilisema she's messed with the wrong woman. Because that woman knows Eric Omondi and Eric Omondi's ex. Kuna mademu wanaumia umia hapa na tutaijua. So those men are getting away. Huku huku ndani ndani. Juu those women are like, so ataenda wapi? Unapata demu amewekwa mahali, chali yake ni powerful, hata ni mkubwa wa polisi ama ni mkubwa sijui government wapi. So we'll never know. But this is the wrong one because huyu anajua Eric Omondi. So that's the wrong woman to mess with.
Okay. Have you managed to talk to the parents?
Talk to the father. I'm talking to the father now. I've talked to the mother. They're both out of the country, wako Italy. I've talked to the auntie, she's in Dubai. I'm constantly talking to her. Nawambia nini na happen.
Okay.
So after you posted, actually, venye hii story ilianza kutembea kwa blogs, immediately the guy alipost pale kwa Insta stories zake. The Insta stories bado ziko, hazijatoka. Akasema amekuwa framed with something that he can never do, na one day the truth will come out.
One day, today, the truth must come out today.
Na pia akaongeza akasema ako na wasichana wawili, daughters.
Yeah. So narcissists, people who beat women, who are violent, are narcissists. Unaweza pata mtu anapiga dem, alafu anaanza kulia. Anaanza kusema, I don't know, I need help. I wasn't myself. I'm sorry. So those are characteristics of a narcissist. We know them. Yeah. So Chantel amevunja mlango yake, akavunja, akajikata na kioo, akajivunja mguu, akajidrag kwa stairs, and he's not smart. Akipiga Chantel, usimaniba walikuwa ndo wamesaidia Chantel. Si ni caretaker ndo amesaidia Chantel. Si ni wochi ndo amesaidia Chantel.
So tutafuta hawa mawochi.
Yeah, wewe ndio utafute ndo kupatia namba yao. Na yeye pia is not smart. When you're beating someone in a state, to an extent unamtoa unamtupa chini. Hizo vitu zimevunjika si za Chantel, hizo mapot ni za nini? Ni za jirani wa Chantel, ndiye amesaidia Chantel. He's not smart. Angenyamaza.
Okay, so Eric, so many of us always feel like, ai, Eric anapenda kujieka kwa mashida, yani anajiekanga tu kwa situations zingine hazieleweki. How are you going to solve this issue? Utajitoa aje kwa hii story? Juu as much as umejiingisha, lazima uensure everything goes on well.
Nitajitoa, sijiingizi kwa issues. Violence against women is unacceptable worldwide. Hata wewe huwezi kubali. Trevor, usijaribu hiyo ujinga baadaye. Siku ile utaona nikikosana na Trevor, siku ile utanicall niambie, "Eric, Trevor amenichuna." Tutastop hapo. Tutadeal na Trevor vibaya sana. Una get juu it's a uko sawa bro?
Tuendelee? Kwani light imezima?
I'm not involving myself. I'm involved. Chantel alikuwa anaishi Italy. Mi ndo nilifanya kakuja Kenya. She was young when we met. She was 17. I started dating when she was 19. And I've known her. Chantel, apart from her mother and me, hakuna mtu anajua hapa Kenya. Who else? Babake ako Italy, mtoto yake ako Italy. Chantel, hata tukiongea muuliza, "Are you okay?" Juu mu feel ni kama if anything happens to Chantel, I feel some hint of responsibility. So hii kitu kama hii, mother yake hayuko hapa. Ataambia nani Eva? Na uchele anamwambia, I know who's who. So I'm not getting involved to some random stranger, which I still would. If a stranger called me and said, "Naitwa Millicent, niko Mwiki napigwa," aki nitakanyaga hiyo gari. Na I'll do the same thing. So how Sembu says Chantel.
Okay, Eric, nikiangalia kwa blog zenye zimecover hii story leo, there's some people who feel like, yani the action that you did shows some love. Probably you still have some love towards Chantel. Maybe you guys are gonna get back together in the future. Unajua?
When Chantel called me, she was in distress. And for her to pick a phone call and call me, it says a lot. It says I'm in trust. Anajua I can come through for her when she needs me. That does not mean ati hizo vitu umesema. She knows that any day she's in trouble, any day she needs help, I'll come through for her. Yes. And that's why mwambianga watu, mkiwa kwa relationship na break up, sio lazima you don't know about tomorrow. Sijui ni kesho Chantel atanisaidia wapi. Unaget? I can be able to call Chantel. Nimwambie nimekwama mahali nisaidie. Na atanisaidia. So hiyo tu ni utu tu, ni utu tu. Unaget? Ni utu tu. Yes.
Okay, some other people feel like probably you're trying to fight the guy.
Nicola. Yes, I'm fighting him. If you beat a woman, I'll fight you. Currently, I'm fighting him. Na ataumia sana. That's unanijua mimi ataumia sana. Yeah, if they think I'm fighting the guy, yes, now I'm officially. I've never talked to the guy. I've never talked about the guy. I've never met the guy. Yes, but now juu amepiga dem, yeah, kuna watu nampelekea. Na hata she won't like it.
Okay, I would like you to say something to him and also to some ladies ama pia men who are in relationships zenye they get violent.
I want to especially speak to ladies. So many women have DM'd me.
So many, some are even, ndakuonyesha tukitoka hapa, some are even celebrities, so many. Immediately I posted that, they're like, "Oh my God." So me last year, kuna mwingine ameniambia alipigwa na baby daddy wake, akaachwa unconscious na watoi ukimwangalia hivi. So if you are a woman, if in a relationship, huo mtu akikuchuna, kesho atakuslap, kesho kutwa atakusukuma kwa stairs, kesho kutwa atakupiga ngumi, kesho kutwa atakukata na kisu, the next thing atakutupa kwa balcony na utakufa. Leave that relationship now. Hii kitu wa madem kusema ati ata change na machali kuapologize, anakubuyia flowers, anakupeleka sijui vacation, because hizo ndio some of the characteristics. Alafu anakuambia usiambie watu, alafu wewe unafunika scarf, unaweka shades ndio protect. Leave that relationship today. It only gets worse. Yes, and to that Nicola guy, go to the Thindigua police station now. Mi nampatia chance. I know why I'm insisting, because tukimwendea it will be extremely ugly for him. Yes, so mi nampatia hiyo chance kwanza. Tumempatia 2 hours. We're giving him 2 hours from now I report Thindigua. Na mi nataka ashikwe leo, juu kesho hakuna kotini na Sunday hakuna kotini. She chose the wrong day kupiga Chantel. Unajua angempiga Monday angeenda kotini the same day. Yeah, so mi nataka ashikwe leo, alale huko ndani. So mi nampatia 2 hours. Tushachukua P3, tushachukua OB. So I'm only giving, I shouldn't even be doing this. I'm giving him 2 hours to report to Thindigua police station. After 2 hours nachukua polisi, tunamwendea.
Okay, so far polisi hawajamtafuta. They are waiting for him to surrender.
Yes, I've told, yeah, they're waiting for the nini. Lazima P3 sainiwe na government hospital. So nishaipata, nishawatumia. So alikuwa nangoja gari. Yeah. Nikamwambia juu naona huyu mtu anaenda anaongea huko kwa Instagram. That's why mimi nimeongelesha. Nikamwambia, if you know him and if you know him, if he's your friend, he's your family member, tell him to surrender himself now. Lazima kuendani leo. Na after 2 hours mimi ndaambia polisi awamwende. Na tunajua mahali anaishi. Chantel anajua mahali anaishi.
So guys, actually that is it. Tumekuwa na Eric Omondi and it has been the Mungai Eve Show. In case you're watching this video, make sure you subscribe. We meet in the next one.
Hey, ma'am.